Kupitia kwenye mahojiano ambayo mwigizaji wa filamu hapa nchini Tanzania Madam Pinky aliyafanya siku ya hapo jana na kituo cha redio cha Wasafi FM hapa jijini Dar es Salaam kwenye kipindi cha Mashamsham, kuna jambo ambalo liliibuka kwa madam huyo ama mwigizaji huyo Madam Pinky, ambapo aliulizwa ni waigizaji gani ambao anavutiwa nao wa kiume, na yeye akajibu ni Quick Rocka pamoja na Haji Manara. As we know, Haji Manara sio mwigizaji bali ni mtu maarufu pia ambaye pia alikuwa ni msemaji wa timu ya Simba pamoja na timu ya Young Africans. So baada ya kusema hivyo tuliona pia komenti nyingi sana za watu, and then tunaelewa kwamba sasa hivi Haji Manara hayuko kwenye ndoa na baada ya kuachana na aliyekuwa mke wake, anazungumzia Zailisa hapo nyuma kidogo miezi kadhaa iliyopita, au sio? So baadhi ya watu wakadrop comment zao pale chini wakasema kwamba Madam Pinky naye ama anataka kutembelea ule upepo naye apite nao, au sio bana? So Haji Manara akaipost ile clip kwenye kurasa yake ya Instagram and then akaandika, mpeni salamu zangu binti mrembo mwenye mwanya wa kihabeshi, mwambieni na mimi ananivutia sana uigizaji wake na natamani siku moja tufanye kazi ya sanaa tukiwa pamoja. Nimeambiwa hajawahi kuguswa pia, kama ni hivyo kwa nini isiwe baada ya swalatul Jumaa? Mimi huwa sio shida zangu. Ameweka hivyo Haji Manara, au sio bana? Na pia Madam Pinky alisema kwamba yeye ni msichana mbichi kabisa ambaye hajawahi kukutana na mwanaume yeyote ile. So Haji Manara akachagizia hapa chini akasema kwamba nimeambiwa hajawahi kuguswa. Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri sana wakikutana hapo ambapo Haji Manara amesema hivyo, lakini hivyo amesema kwa vijembe jembe fulani hivi. Tunajua bana Haji Manara ni mtu wa vijembe na vitu kama hivyo. So unaweza kutoa comment yako hapo chini hapo, unadhani Haji Manara anamaanisha ama ni utani tu? Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread X, tunapatikana at Cawabe Media.